Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribisha tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Pamekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea katika upande wa nchi za Ulaya Mashariki, hasa nchi ya Russia pamoja na nchi ya Ukraine. Cha kwanza ni taarifa ambayo imetoka kuhusiana na ulipuzi uliofanyika katika bomba la usambazaji wa gesi takriban siku za nyuma katika bomba inayojulikana kama Nord Stream 2 ambayo ilikuwa inasambaza gesi kutoka katika nchi ya Urusi kuelekea katika nchi za Ulaya Magharibi, hususan nchi ya Ujerumani, na kisha baada ya hapo kusambaza katika maeneo mengine. Taarifa iliyotoka ya Ujerumani inaonyesha kwamba ulipuaji ulifanywa na ukihusishwa na kamanda miongoni mwa makamanda waliokuwa wa jeshi la Ukraine anayejulikana kama Valery Zaluzhny, ambaye kwa kipindi cha karibuni alikuwa na hudumu kama balozi wa nchi ya Ukraine katika nchi ya Uingereza. Lakini pamoja na taarifa hiyo, bado inaonekana kwamba Ujerumani wamedeclare interest kwamba wataendelea kuisaidia nchi ya Ukraine. Taarifa hii inawezekana ikawa ina maana moja au maana mbili. Jambo la kwanza ni kuonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa nchi za magharibi zikawa zinafikiria mbadala wa Vladimir Zelensky katika nchi ya Ukraine. Kufikiria mbadala wa Vladimir Zelensky katika nchi ya Ukraine, tafsiri yake ni kwamba inawezekana mbele wanakusudia Ukraine ije kuingia katika makubaliano au ina uwezekano kuja kuingia katika makubaliano ya amani na nchi ya Urusi. Kwa hivyo ili kuweza kufikia huko lazima tupate replacement, tupate mtu mbadala. Na ndio maana sasa hivi wanaruhusu baadhi ya shutuma fulani fulani ziende moja kwa moja kwa nchi ya Ukraine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inaonekana kwamba aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Ukraine Arsen Avakov, kuna uwezekano mkubwa akaja kuchukua nafasi ya Vladimir Zelensky. Hasa ndio maana inaonekana kwamba kuna some information kama hizi ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwa muda mrefu, sasa hivi kidogo wanaanza kuzitoa, na inaonekana kwamba Valery Zaluzhny ameitwa kutoka Uingereza, ameelekea katika nchi ya Ukraine. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona linaendelea ni mapigano ambayo yanaendelea katika mji wa Kursk kati ya nchi ya Ukraine pamoja na nchi ya Urusi. Mji wa Kursk ni mji ambao unapatikana katika nchi ya Urusi, upande wa magharibi mwa nchi ya Urusi, ambapo majeshi ya Ukraine yaliingia takriban siku kadhaa nyuma, yaliweza kuingia. Kitendo hiki bado tunajaribu kukitazama, lakini tunapata taswira nyingine, ukiachilia mbali taswira ambayo tulizungumza kwenye kipindi chetu kilichopita kwenye kuzungumzia mgogoro huu kwamba Ukraine wanakusudia kupata sehemu ya kufanya makubaliano ya amani, na hii ni statement ambayo vile vile hata Vladimir Putin alizungumza kama sisi tulivyozungumza kwa kipindi kile. Lakini kingine ambacho kinaonekana ni kwamba kuna harakati za kuongeza credit au kuongeza umaarufu kwa mwanamama anayegombania pale nchini Marekani, Kamala Harris. Inaonekana kuna mpango kwa sababu hoja ya vita ya Ukraine kwamba ni vita isiyokuwa na maana na inatakiwa mwisho wa siku iishe, hii ni hoja ambayo imeshikiliwa sana na Donald Trump kwa kiasi fulani na JD Vance yule msaidizi wake. Sasa kitendo cha Ukraine kuingia katika sehemu ya Kursk, hii inaonekana kwamba kwa upande mmoja au mwingine pia ni kuongeza credit katika serikali ya Joe Biden na hasa kwa mgombea wa chama cha Democratic, kuonyesha kwamba kusapoti kwao Ukraine sio kosa, na ndio maana Ukraine wameweza kuonyesha kiasi fulani cha advancement, ukiachilia mbali kwamba Urusi kwa kiasi kikubwa sasa hivi imekuwa inakwenda zaidi ya 100% ya zile juhudi walizokuwa wakizifanya mwanzo katika eneo la Donbas pamoja na miji kama Zaporizhia na Kharkiv. Inaonekana Urusi wameongeza sana spidi katika maeneo hayo, kama kuonyesha kwamba ni kujaribu kutumia kama fursa ya kufanya juhudi zaidi. Ndio maana baadhi ya maafisa wa nchi za magharibi walikuwa wanaona kwamba jeshi lililoingia katika mji wa Kursk ilikuwa ni bora zaidi kama lingeweza kuongeza juhudi katika miji ambayo kwa kiasi fulani imeshakaribia kuchukuliwa kabisa na nchi ya Urusi.
Kwa hivyo hili tunaliona kwamba kuna uwezekano mkubwa pia move hii ikawa inaleta tafsiri ya kumuongezea nafasi au kumuongezea umaarufu Kamala Harris, na ndio kinachoonekana kwamba sasa hivi katika baadhi ya kura au baadhi ya maoni yanayotoka hayazingatii sana kauli za Donald Trump katika upande wa kuizorotesha kiasi fulani vita ya Ukraine. Lakini kingine ambacho tunakiona kwamba katika kipindi cha summer, kama tulivyosema katika uchambuzi wetu wa mwanzo, kwamba tunaona kwamba Ukraine watasumbua kwa kiasi fulani, Ukraine watasumbua kwa kiasi fulani katika kipindi cha summer, lakini tunategemea kwamba kadri muda unavyozidi kwenda kwenye kuelekea katika kipindi cha winter au kipindi cha baridi kali, tunaona kwamba Urusi atafanya moves za tofauti, atafanya moves za tofauti, pamoja na kwamba kwa sasa hivi taarifa zimekuwa zinakanganya kidogo, kwa sababu watu wanapokuwa katika uwanja wa vita mara nyingi taarifa zinakuwa kuzichukua kwako inabidi uwe makini sana, kwa sababu kila mmoja anaweza akazungumza katika upande wa tofauti. Jambo lingine ni kwa nini vita hii Urusi ameamua kuiprolong, ameamua kuifanya kuwa ndefu, kama watu wengine wanavyoona kwamba Urusi labda kuifanya vita kuwa ndefu ndio maana kunapelekea labda movement kama hizi za nchi ya Ukraine au za jeshi la Ukraine. Kiuhalisia ni kwamba vita ambayo Urusi anapigana na Ukraine ni aina ya vita ambayo tunaita positional warfare. Tukisema positional warfare ni vita ambayo inawakusanya watu ambao wanalingana katika nguvu. Katika bara la Ulaya nchi kubwa kuliko zote ni nchi ya Urusi, lakini nchi ya pili inayofuata kwa ukubwa ni nchi ya Ukraine. Kwa hiyo katika upande wa size ya eneo, Ukraine ni nchi kubwa sana, sio nchi ndogo kama vile watu wengi labda wanavyoweza kufikiria. Katika eneo kubwa kama la Ukraine, unapofanya movement ya haraka, maana yake unaweza ukaachiwa ushike maeneo alafu kisha wahusika wakaanza kupigana guerrilla tactics, wakaanza kutumia zile vita za kujificha. Ni vita ambazo zinachukua muda mrefu sana na ni vita ambazo zinaweza zikagharimu zaidi kuliko aina hii ya vita, kwa sababu tukisema positional warfare maana yake ni kana kwamba wanapigana watu ambao nguvu zao zinafanana. Kwa hiyo movement inakuwa ni movement ya taratibu, lakini faida yake kubwa inakuwa kwamba ukishika eneo unalishika vizuri, unafanya movement ya taratibu, lakini unalishika vizuri. Lakini kingine ambacho kinaonekana Urusi walikifikiria ni kwamba nyuma ya pazia, wakati unapigana na Ukraine unakuwa hupigani na Ukraine, hasa unapigana na NATO. Kwa hiyo ina maana patakuwa kuna flow ya wapiganaji, yani kutakuwa kuna kuingia kwa wapiganaji, kutakuwa kuna kuingia kwa silaha. Kwa hiyo huwezi ukamchukulia Ukraine kama ni nchi dhaifu kama uhalisia jinsi ulivyo, kwa sababu kama ukiangalia sasa hivi wapiganaji wale wa Ukraine, kama Ukraine wenyewe imekuwa ni kama ni nchi ambayo imepoteza watu wengi sana, watu wengi wamekimbia na vijana wengi wanaonekana kwamba walioingia katika vita wamekufa. Kwa ina maana kwa sasa hivi kuna msaada fulani wa wapiganaji kutoka katika nchi nyingine ambao wanaingia. Kwa ina maana unapigana na Ukraine lazima uelewe kwamba nyuma ya pazia unapigana na NATO, unapigana na taasisi ambayo vile vile ina nguvu katika upande wa silaha na mfano wa hivyo. Kwa hiyo unapofanya movement, ili movement zako ziwe ni movement za uhakika, hazitakiwi kuwa ni movement zile za haraka, kwa sababu utaachiwa uingie, alafu kisha utaanza kupigana vita ya gorilla ambayo kwa kiasi kubwa inawezekana ikakuforce. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Urusi inaonekana kwamba katika maeneo ambayo yameyadhibiti, maeneo ya Donbas na maeneo ya Zaporizhia na Kharkiv ambayo amechukua kwa kiasi fulani mpaka sasa hivi, kilichosaidia mpaka sasa hivi kuyahoji yale maeneo ni kwa sababu ya aina ya upiganaji wa positional warfare. Lakini kingine ambacho kinaonekana kwamba vita imekuwa ndefu kwa kiasi fulani ni kwa sababu Mrusi inaonekana plani yake kubwa ilikuwa ni vile vile kuizorotesha Ulaya katika upande wa uchumi. Inaonekana mpango wake mkubwa ilikuwa ni kuizorotesha Ulaya katika mpango wa uchumi. Kwanza kwa kuzingatia kwamba mpaka sasa hivi Ulaya imekuwa ikitoa hela nyingi sana kuipa Ukraine. Imekuwa ikitoa hela nyingi sana kuipa Ukraine, kitu ambacho kwa kiasi fulani imeweza kuathiri bajeti za nchi nyingi ikiwemo nchi ya Ufaransa, ikiwemo nchi ya Poland. Nchi nyingi sasa zimeathiriwa, na hata sasa hivi Kishida yule waziri yule, I mean Prime Minister, waziri mkuu wa nchi ya Japan, inaonekana kwenye mwezi wa 9 mwezi wa 10 atajiuzulu kwa sababu ya uchumi kuenda kidogo tofauti.
Lakini vile vile ni kwa sababu ya michango ambayo wanatoa kwenye kuisapoti nchi ya Ukraine. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa inaonekana kwamba ile plani aliyokuwa nayo ya kuharibu uchumi wa Ulaya, kwa sababu hata vikwazo ambavyo wamekuwa wakiwekea Mrusi, mwisho wa siku vimekuwa vinaathiri Ulaya zaidi kuliko kuiathiri Urusi. Imekuwa inaathiri zaidi Ulaya kuliko kuiathiri Urusi. Kwa hiyo katika tactics pia ya kupigana vita vingine vya kiuchumi, kwenda taratibu ilikuwa ni kitu ambacho ni bora zaidi, na mpaka sasa hivi inaonekana Ulaya kwa kiasi kubwa, nchi za magharibi ndio zimeathirika zaidi kuliko Urusi ilivyoweza kuathirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Urusi ana resources nyingi ambazo ni ana rasilimali nyingi ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuendesha uchumi. Kwa mfano, Urusi ana gesi ambayo miundombinu yake ni ya muda mrefu na inategemewa kwa kiasi kikubwa sana katika nchi za Ulaya. Ndio maana unakuta hata vikwazo ambavyo Ulaya magharibi wamekuwa wakiviweka kwa Urusi, wanakuwa wanatazama ni kitu gani ambacho hakiwezi kutuathiri sana ambacho Mrusi anacho. Kwa hiyo vita kuwa ndefu kwa kiwango fulani ni strategic move, ni mkakati ambao Mrusi inaonekana aliupanga kwa ajili ya kuleta athari kwa kiasi fulani katika nchi za magharibi. Lakini vile vile Urusi ni nchi ambayo ina experience ya muda mrefu ya kupigana vita za muda mrefu. Ina experience ya Mrusi ya muda mrefu, ukiachia vita ya kwanza, ukiachia vita ya pili, ukiachia vita ya waliopigana na Afghanistan, pamoja na kwamba ilileta madhara kwa kiasi kubwa, lakini walipigana takriban kwa muda mrefu zaidi ya miaka 4, zaidi ya miaka 5 walipigana. Kwa hiyo ni watu ambao wameshazoea vile vile vita za muda mrefu. Ina maana inawezekana isiwe ni move ambayo itakuwa na athari kwa kiasi fulani, kwa sababu ni vita na vikwazo vinakuwepo, lakini inawezekana visiwe vikubwa zaidi ukilinganisha na nchi zingine ambazo ziko katika upande wa nchi ya Ukraine. Ila kingine ambacho tutaka tukizungumza, kunaonekana kuna harakati ya movement nyingine ambayo NATO wanakwenda nayo kwenye tarehe 1 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 8 huu. Josep Borrell ambaye ni kiongozi wa masuala ya sera katika upande wa Umoja wa Ulaya alikwenda katika nchi za Kazakhstan na Kyrgyzstan. Alikwenda katika hizo nchi mbili, lakini vile vile kuna ripoti kutoka kwa Donald Lu ambaye ni Deputy Secretary, ni msaidizi wa Antony Blinken katika usimamiaji wa masuala ya kusini mwa Asia pamoja na East Asia na upande wa kusini mashariki mwa bara la Asia. Alisema kwamba Marekani ina mpango wa kutoa takriban dola bilioni 200 kwa ajili ya kubadilisha, yani lengo kubwa ni kubadilisha siasa ya eneo la Central Asia, siasa la eneo la katikati ya bara la Asia. Maanake miji kama Kazakhstan, nchi kama za Kazakhstan, nchi kama za Uzbekistan, Kyrgyzstan na mfano wake, kubadilisha siasa yake. Lakini vile vile G7, nchi ambazo zina kiasi fulani cha uchumi au nafasi ya uchumi kwa kiwango kikubwa duniani, nchi kama za Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa pamoja na Japan pamoja na nchi zingine ambazo lakini zina mrengo hasa wa magharibi, zimekusudia kutoa takriban dola bilioni 200.8 kwa ajili ya kazi hiyo hiyo. Lakini katika taarifa yake vile vile akazungumza kwamba mpaka sasa hivi wamefanikiwa kwa kutumia USAID, yani ile taasisi ambayo inatoa misaada ya Kimarekani, wamefanikiwa kupunguza ile coverage ya vyombo vya habari kwenye upande wa nchi ya Urusi kwa takriban 10%. Na hii ni kuonyesha kwamba kama tulivyozungumza kwenye vipindi vyetu vya nyuma, hizi organization au taasisi za misaada mara nyingi zinapokuwa zinakwenda katika nchi, sio kama zinakwenda tu kutoa misaada, lakini zinakwenda kama ni kwa ajili ya kukamilisha mipango ya namna gani wanaweza kufikia kwenye rasilimali, namna gani wanaweza kufikia katika rasilimali hizi. NGO zote ambazo zinatoka nchi za magharibi nyingi zikija katika nchi zinakwenda katika mipango ya strategic move. Lakini kingine katika taarifa ambayo imetoka inaonyesha kwamba kuna korido ya biashara, korido ya usambazaji au ya usafirishaji wa masuala ya bidhaa hususan bidhaa kama za gesi na mafuta kutoka katika nchi za Central Asia, za katikati ya Asia. Kwa mfano kuna corridor ambayo inaitwa the Caspian International Corridor ambayo inahusisha nchi kama za Kazakhstan, nchi kama za Uzbekistan kupita katika bahari ya Caspian kwenda katika nchi kama ya Azerbaijan, na mwanzo walifikiria kuichukua nchi ya Georgia, lakini Georgia imetoa eneo Kwa ajili ya China kutengeneza bandari katika deep sea yake. Kwa hiyo wanafikiria kuitoa Georgia katika mpango huu na badala yake kuichukua nchi ya Armenia. Kwa hiyo ina maana katika usambazaji itakuwa inatoka kama ni gesi au mafuta kutoka katika nchi kama za Uzbekistan, Kazakhstan kwenda Uzbekistan kupita katika bahari ya Caspian kuingia katika nchi ya nchi ya Azerbaijan kwenda katika nchi ya Armenia kuelekea Uturuki kwenda katika nchi ya Romania na kisha baadaye kuingia katika nani ya Ulaya. Hii maana yake ni kukwepa ushiriki wa nchi kama ya Urusi au ushiriki wa nchi kama ya China. Lakini haya ni majibu yanaonekana ya corridor ambayo Urusi, Irani na India walijaribu kuitengeneza na wenyewe corridor yao ya kutoka India, au kama ni bidhaa inatoka China, maana yake inaweza ikaingia India, India inasafirishwa inaenda Iran, Iran inapanda kupitia katika nchi kama za Azerbaijan kuelekea katika nchi ya Urusi. Kwa hiyo inaonekana hiyo ni move ambayo vile vile NATO au nchi za Umoja wa Ulaya wamejaribu kuifanya. Pamoja na kwamba ukiangalia mahusiano ya nchi ambazo zinapatikana katika eneo la Central Asia, nchi kama za Kazakhstan, nchi kama za Uzbekistan, nchi kama za Kyrgyzstan na nchi kama Urusi na China, mahusiano yao ni makubwa kwa sababu kuna organization ambayo inaitwa Shanghai Cooperation Organization ambayo hii hasa ilikuwa imeasisiwa na nchi ya China. Hii ni miongoni mwa taasisi ambazo zinakusanya nchi zote ambazo nimezitaja pamoja na nchi kama za Urusi, nchi kama za China. Lakini vile vile kuna organization kama ya Eurasia Economic Union ambayo hasa ilikuwa imeundwa na nchi ya Urusi. Organization hii maana yake inakusanya hizi nchi zote. Lakini vile vile wana umoja wa masuala ya usalama. Wana umoja wa masuala ya kiusalama ambao vile vile wanakusanya hizi nchi zote. Lakini vile vile kuna umoja mwingine ambao wanaita Commonwealth of Independent States ambao vile vile inakusanya hizi nchi zote pamoja na nchi kama za Urusi na nchi zingine kama zenye influence kama nchi za China. Kwa hiyo maana yake bondi iliyopo katika hizi nchi ni kubwa sana kwa nchi za Urusi na kwa nchi za Uchina, pamoja na kwamba tunategemea kuona kwamba patakuwa kuna harakati za hapa na pale katika hili eneo, na ukizingatia kwamba eneo hili katika nchi kama za Kazakhstan ni nchi ambazo zinapakana na Urusi. Kwa hiyo kutengeneza influence ya tofauti ya nchi za magharibi katika hili eneo, maana yake shortcut itakuwa labda ni kuziangusha zile serikali na badala yake kuingiza watu ambao inawezekana wakawa na milengo ya tofauti moja kwa moja na nchi ya Urusi au nchi za China. Lakini kingine ambacho tumekiona kwa kipindi hiki kifupi ni mapinduzi yaliyofanyika katika nchi ya Bangladesh ya kupinduliwa kwa mwanamama Sheikh Hasina ambaye by the way ametawala pale kwa miaka 15, ambaye mapinduzi yake kabla yake yalipelekea kufariki kwa baadhi ya watu kwa takriban watu kama 300 na akasababisha vurugu kubwa katika nchi mpaka alikuwa waziri mkuu wao Sheikh Hasina ikabidi akimbie kutoka pale Bangladesh kuelekea katika nchi ya India. Lakini tunachokiona kwamba mapinduzi haya ni mapinduzi ambayo yalizungumzwa kwenye tarehe 23 ya mwezi Novemba mwaka jana 2023, yalizungumzwa na msemaji wa ubalozi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ya Urusi Maria Zakharova. Alizungumza kwamba uchaguzi unaokuja wa nchi ya Bangladesh, iwapo Hasina atashinda, basi Marekani watafanya juhudi ya kila namna kuhakikisha kwamba wanamtoa katika madaraka yake. Na hii inawezekana ikawa inatokana na movement nyingi ambazo Marekani ilikuwa inazifanya katika nchi ya Bangladesh, kwa sababu kuanzia mwaka 2021 kuna vikwazo vingi vilikuwa vinawekwa aidha kwa maafisa wa serikali, kwenye baadhi ya taasisi za kupambana na masuala ya ugaidi kama taasisi ile ya RAB inayopatikana pale Bangladesh, na ilikuwa ina athari kwa kiasi fulani, maanake vikwazo vilikuwa vingi vya chini chini. Lakini vile vile hata maandamano yalipotokea, msemaji Matthew Miller, msemaji wa serikali ya Marekani alizungumza kutetea wale waandamanaji kwamba waandamanaji wanatakiwa waachwe waandamane, wasifanyiwe interference, maandamano ambayo mwisho wa siku yalipelekea serikali ikaenda kuanguka.
Kikubwa zaidi tunachokiona ni kwamba Hasina katika mazungumzo yake alipata kuzungumza hivi karibuni kule India kwamba lao angekubali kuachia kisiwa cha Martin ambacho kinapatikana katika mpaka wa nchi ya Bangladesh na nchi ya Bangladesh pamoja na nchi ya Myanmar. Kuna kisiwa kidogo pale ambacho kinachukua kama kilomita 3 kilomita 4 cha Martin. Inaonekana hichi kisiwa Marekani alikuwa anakitaka kwa ajili ya kutengeneza simple base, na hii ni kwa kuzingatia kwamba komandi yake au ile sehemu ya base ambayo katika bahari ambayo kwa kiasi kubwa ipo katika eneo hili la tunasema la Indo-Asia ni lile ambalo linapatikana katika kisiwa cha Diego Garcia, ambapo ukilinganisha umbali na hili eneo la Bangladesh ni umbali mkubwa sana. Kwa hiyo kupata kisiwa cha Martini kweli ilikuwa ni kitu ambacho inaonekana Marekani labda alikuwa ana faida nacho kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile ukizingatia kwamba ghuba au bay ile Bangla Bay ambayo inapatikana pale katika nchi ya Bangladesh, inapatikana katika sehemu ya Myanmar na inapatikana katika sehemu ya India, ni ghuba kubwa kuliko ghuba yoyote duniani, na ni ghuba ambayo zinapita biashara nyingi pale. Takriban 33% ya biashara duniani zinapita katika eneo lile. Ukiachilia mbali asilimia kama 50 ya makontena yote duniani yanapita katika eneo lile. Ukiachilia mbali Marekani yeye anavyo define ile eneo tu kiujumla, manake anachukua kuanzia magharibi mwa Marekani mpaka katika sehemu ya India. Katika sehemu hii ambayo Marekani anachukua umbali wote, maana yake ni kwamba ni eneo ambalo linakusanya karibia 50% ya dunia, lakini senta hasa ambayo inaonekana inakuja kuwa senta ya kitovu hasa cha biashara, kwa maana movement nyingi za biashara, ni eneo hili la hii bei ya Bengal. Kwa hivyo kinachoonekana ni kwamba serikali ya Hasina ilikuwa haikubali Marekani kuweka bezi yake pale na Marekani kuteki control ya sehemu ile ya Bangla Bay, ambayo kwa kiasi kubwa mpaka sasa hivi ilikuwa inakontroliwa sana na Wachina, China, India na kwa kiasi fulani nchi ya Japan yenyewe ilikuwa kwa kiasi fulani inajitahidi kwenye control ile eneo. Kwa hivyo kuondolewa kwa Hasina na kuingia kwa Mohamed Yunus ambaye sasa hivi ametangaza kwamba atakuwa rais wa mpito. Mohamed Yunus anaonekana mpango wake au uungaji mkono wake ni wa moja kwa moja wa nchi za magharibi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna issue nyingine inakuja kuraise. Ni issue nyingine inakuja kuraise, na hasa baina ya nchi ya Marekani na nchi ya China, kwa sababu nchi ya China inaonekana iliweza kuachwa na India ikaweza kudominate kwa kiasi fulani katika nchi kama za Myanmar, nchi kama hiyo ya Bangladesh na siasa ya nchi zingine, nchi kama za Pakistan na mfano wake, na sasa hivi imeingia katika nchi kama ya Afghanistan ambayo ni maeneo yanapatikana katika eneo moja. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inaonekana kwamba Marekani amekuja na move nyingine, pamoja na kwamba ni move ambayo alikuwa akizungumza muda mrefu na umuhimu wake, inaonekana sasa imefikia katika kilele cha yeye kuweza kiasi fulani kuwa na influence na ili eneo la masuala ya biashara ambayo ni eneo muhimu sana. Na hii inaonyesha kwamba sasa hivi kutakuwa kuna movement za chini kwa chini nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea baina ya nchi ya nchi ya China hasa hasa na nchi ya Marekani. Lakini iwapo Marekani pamoja na nchi za magharibi watafanikiwa kuongeza ushawishi wao katika nchi za Central Asia, nchi kama za Kazakhstan, nchi kama za Uzbekistan, Kyrgyzstan, maana yake ni kwamba wanawezekana wakaleta ushawishi wa kuunganisha ili eneo lote, ukianzia eneo la hiyo Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, unakuja mpaka maeneo kama ya Pakistan, Afghanistan, yote inawezekana wakaleta ushawishi. Na kinyume chake ni kwamba kama haitakuwa hivyo, maana yake tunategemea pia eneo hili inawezekana mwisho au siku za usoni likaja kuwa ni katika sehemu ya battleground, ni sehemu ya mapigano, aidha mapigano ya kiuchumi au mapigano ya kivita, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja ana dominate eneo lile. Kwa hiyo kiuhalisia hizi ni movement ambazo tumeziona kuanzia kule katika eneo la mgogoro baina ya Urusi na nchi ya Ukraine, ukija katika eneo la katikati ya Central Asia mpaka katika maeneo ya Caucasus ambayo yanakusanya nchi kama za Georgia, nchi ya Armenia na nchi ya Azerbaijan na sehemu za chini kidogo za nchi ya Urusi. Lakini vile vile ukija katika eneo la chini la sehemu ya Asia Ambayo inakusanya nchi kama za Bangladesh, nchi ya India, nchi ya Myanmar na unakwenda mpaka katika nchi zingine ambazo ziko pembezoni. Huu ni uhalisia wa hali ambayo inaonekana kwamba Marekani anajitahidi sana, na ukizingatia kwamba ana Central Command katika sehemu kule za Honolulu kule Hawaii. Central Command yake inaonekana kwamba ameitengenezea gaps nyingi ili ku make sure kwamba ana control ile eneo lote la Indo-Asia. Maana yake ana command, ana sehemu base kubwa pale Japan, ana base kubwa South Korea, kuna hii base inayopatikana katika eneo la Diego Garcia, kisiwa cha Diego Garcia, na vile vile kama atafanikiwa kuweka base katika sehemu ya kisiwa cha Martin na kuwa na uwepo wake mkubwa katika eneo la Bengal, basi tunategemea pia ushawishi wa Marekani kwa kiasi kikubwa unaweza kuongezeka katika eneo hili, na akawa na uwezo mkubwa vile vile wa kufanya disturbance kwa kiasi fulani kwa nchi za Urusi pamoja na nchi za China. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo tulikuwa tunasema kwamba tukuletee walau uweze kupata faida na kupata update ya kile kinachoendelea. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Uwe na muda mwema.